Yes ladies and gentlemen, kama kawa kama kawaida, Exavery yupo Chanika mjini anakuletea boma inauzwa bei poa tu milioni 9,500,000 za Kitanzania. Mazungumzo ni site. Kama unavyoona ndugu mdau wangu, umeme upo karibu, ni mtaa wa Kishua. Tunasema huku wote ni wageni. Chanika ni sehemu iliyochangamka, watu wanakuja kwa kasi. Kama unavyoona majirani hao hapa, ukilichukua tu ndugu mdau wangu, unalifanya finishing za mwisho, unalipawa juu, unaanza kuishi hata chumba kimoja unaishi tu hapa ndugu mdau wangu. Shimo la choo tayari. Nasema ni bonge la boma. Ni kubwa sana ndugu mdau wangu kama unavyoona. Jamaa kaishia kozi ya tatu juu. Kwa bei poa tu milioni 9,500,000, shimo la choo tayari. Ngoja nikuonyeshe upande wa pili wa boma hili ndugu mdau wangu. Karibu sana. Kama unavyoona huu ni upande wa pili wa boma hili ndugu mdau wangu kwa bei poa tu milioni 9,500,000 za Kitanzania. Ni Exavery appler broker Exavery Tanzania kama unavyoona. Lote hili ni eneo lake ndugu mdau wangu. Kwa bei poa tu Tanzania ni milioni 9,500,000. Kama unavyoona majirani wote ni sehemu ya kisasa unavyoona ni vyuma vinapotea, vyuma vinajengwa huku. Kama unavyoona kwa bei poa tu ya milioni 9,500,000. Kama unavyoona shimo la choo ishapigwa nondo. Ni sehemu ya kuingia kwenye kibaraza cha nje, ni sehemu ya nje ya nyuma ya boma hii ndugu mdau wangu. Kwa bei poa tu ya milioni 9,500,000 za Kitanzania. Karibuni sana kukagua. Hii ni sehemu ya ndani ya boma hii ndugu mdau wangu. Hii ni sitting room, hii ni dining. Chumba master kile pale, choo public. Karibuni sana na Mungu awabariki.